Baba pia nao wanapooa wanataka kutunzwa. Unywe pombe asubuhi, unywe pombe jioni, usiku ukilala unatoa harufu ya pombe mdomoni, utapiga busu saa ngapi? Wakina mama saa nyingine tuna stress au wakina baba. Mama una vikoba 8, huna sehemu ya kupata pesa, unamtia mume wako sukari bure, TENDO LA NDOA ndani ya watu, unakwenda kwa vijana wa bodaboda. Vipi? Wakina mama, hivi tunapoamka hivi, amkeni na kufahamu nafasi zenu na thamani zenu. Mwanamke kufahamu thamani yako hakumaanishi usimheshimu mumeo, kwa sababu hiyo nayo ni changamoto nyingine. Wakina baba wanajua wakina mama wakijitambua watatuzidi ndani, itakuwa ni moto. Jamani, tukisimama hapa sisi ni viongozi, tukirudi majumbani sisi ni wake na wakina mama wa familia. Lazima tujue kucheza na nafasi hizo mbili. Kwa kuna maeneo mengine pia unakuta tunapata matatizo kwa sababu ya sisi pia kujifanya tuna masharubu ndani. Ndani ya nyumba mwenye sharubu ni mmoja. Kwa hiyo hivi tunapambana kudai haki zetu, na sisi tutimize wajibu wetu nyumbani kama wakina mama. Mama tangu asubuhi hupo mguuni, kiguu na wewe, jua inakupiga mpaka unanukia kama mbuzi inayochomwa. Hujui mtoto amekula, wewe mwenyewe hujala, watoto wanakwasha koo, umetinda wanja mama, utafikiri sina mume. Yaani ni heka heka mtindo mmoja. Baba gani atafurahia mambo hayo pia? Wakina baba pia nao wanapooa wanataka kutunzwa. Sasa wewe muda wa kutunza mumeo pia huna, muda wa kutunza watoto huna, tukusaidie eneo lipi? Nilipata kesi moja nyingine hapo, mama analewa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikamuuliza yule mama mbele baba yake na mama yake, mama, huyu mtoto wenu unajua anakunywa pombe? Mama anasema tunamsema hasikii. Nikamwambia kama hasikii, mume gani anataka kukaa na mama anayekunywa pombe usiku kucha? Unywe pombe asubuhi, unywe pombe jioni, usiku ukilala unatoa harufu ya pombe mdomoni, utapiga busu saa ngapi? Na ukuta mumeo pia hanywi pombe. Wenyewe mnaona kunywa pombe sifa, mnaona kunywa pombe ndio umjini. Kwa tunapopata platform kama hizi pia saa nyingine tuwe tunaambiana ukweli. Wakina mama saa nyingine tuna stress au wakina baba. Mama una vikoba 8, huna sehemu ya kupata pesa, unamtia mume wako sukari bure, TENDO LA NDOA ndani ya watu, unakwenda kwa vijana wa bodaboda. Vipi? Si unasikia wenyewe huko wameshangilia. Tunawakuza sukari hao wakina baba bila sababu za msingi. Wana stress. Mama unaongea kuliko mtu anayedai mikopo, tukusaidieje? Ukija jukwani hapo pepepe, ukirudi nyumbani wewe kuwa zuzu. Ndio mambo yanapokwenda. Kwanza mahaba hayataki kelele. Mimi mwenyewe nyumbani kwangu nikishaingia tu ndani sipigi kelele, kwa sababu na mimi pia nataka kupendwa. Mahaba hayataki vurugu. Zunguka nyuma huko uone, sufuria la ukoko tangu juzi halijaoshwa. Baba akipita anasikia karaa, mtoto hajafuliwa nguo, chumba kinanuka mikojo. Kwa kina mama vipi? Tutoke hapa sasa twende majumbani tukakaguane mmoja mmoja. Muone aibu hiyo. Tutimize wajibu wetu wakati tunadai haki kutoka kwa wakina baba. Wakina mama mpo? Wanja utunzi mume. Msijifanye mnajosema kukoleza.